Sasa tunaelekea kaunti ya Kilifi ambapo inaaminika kuwa asilimia 66 ya ardhi ya shirika la ADC huko Malindi imenyakuliwa na mabwenyenye. Kulingana na mbunge wa Magarini Michael Thoya Kingi, ardhi hiyo kwa sasa inamilikiwa na matajiri na kwamba hata afisi za ADC ziko katika ardhi ya mtu binafsi licha ya kuwa ardhi hiyo ni mali ya umma.
Ni kauli ambayo pia imeshabikiwa na mbunge wa Kilifi Kaskazini Owen Baya, ambaye anadai kwamba mmoja wa wakurugenzi wakuu wa ADC hapo awali aliuza ardhi hiyo kwa kima cha shilingi milioni 40. Kwa sasa mbunge wa Magarini anasisitiza kwamba maafisa wa ADC katika eneo hilo hawana kazi tena kwa kuwa hawana ardhi katika eneo hilo.
Afike.
Uwo munda huu ambao ni ambao ni wakisima famu togawari ADC rijo yafa wo munda wehu peni yenye.
National Land Commission imetoa ushahidi kwamba hawa mabwana wamepokea milioni 40 wakiuza hii ardhi. Sasa kitu kama umeuza wewe, unakihitaji ya nini tena? ADC, naomba mtusaidie. Kutusaidia ni muhakikishe mnaondoka pale mlipo, mnaondoa vitu zenu, mnasema shamba hii. Hata mkienda kaa kule bungeni na kamati, semeni tunaomba kwamba shamba hii ipatiwe wakazi wenyewe, wale maskini wa Sabaki ambao ndio hapa.
Kwa nini yule alitoa hiyo decision kwamba mimi hii ardhi ya ADC ninafanya nini? Nauza. ADC imekuwa pale miaka yote, watu wanajenga majumba makubwa makubwa kwa ardhi wanasema ni yao. Mbona hatujaona ADC hata siku moja imetoa caveat emptor kusema watu wasifanye nini? Wasijenge? Manake mimi nikiona shamba yangu inavamiwa, la kwanza naenda kotini, napata order na caveat emptor, si ndio? Si hiyo ndio process ya serikali to stop any invasion or anything. Lakini mpaka leo miaka hiyo yote ADC haijafanya hiyo jambo hata siku moja. Sasa mimi nitasema uporaji wa hii mali imefanywa na watu wa nini? Wa ADC. Na sisi kama kamati ya bunge, mimi sidhani nitasema nitakuwa nafurahia kuwa mwanachama wa hiyo kamati kama leo tutasema ardhi irudishiwe kwa ADC na ADC wenyewe hawajali ile ardhi.